Kuna mmoja wenu alikuwa yoniuliza swali kuhusu ikiwa anaweza kutumia dawa inaitwa Ibuprofen au akawa pia anauliza dawa ambayo inaitwa Indocid kutoa ujauzito. So inawezekana yuko na ujauzito na alikuwa yuafikiria ikiwa anaweza kutumia dawa hizi kutoa ujauzito. Now, cha kwanza ambacho nitakusihi ikiwa uko na ujauzito na unataka kutoa, tembelea hospitali. Lakini cha pili, tukirejelea hili swali ni kuwa hizi dawa mbili ambazo amezitaja ziko katika kategori ya painkillers ambazo tunaita NSAID. Nimesahau kwa urefu but there is a meaning to it. Now, hizi kategori za madawa mara nyingi huwa zina act katika kupunguza maumivu katika mwili, na one of the things ambazo hizi dawa hufanya ni kuongeza viwango vya certain proteins ambazo tunaita prostaglandins katika mwili wako. Na unapokuwa mjamzito, hizi prostaglandins huwa zinakuwa suppressed katika viwango vyake katika mwili wako, lakini ukimeza hizi dawa, hizi painkillers, hizi ibuprofen, Indocid na kadhalika, kuna uwezekano wa ile mechanism ya kusuppress vile viwango kuweza kufail na zile prostaglandins zikaweza kuongezeka katika mwili wako. Na one effect ya prostaglandins kuongezeka katika mwili wako ni kuwa zina stimulate contractions katika uumbi yako, vile vile zinasababisha kitu tunaita cervix ripening na stretching of the cervix as if mwili wako uko tayari kujifungua. Kwa hivyo jibu kwa swali la huyu ni kuwa kuna uwezekano kuwa ukimeza dawa hizi za kusababishia ukapata ile mimba ikaharibika ama ikatoka. Lakini vile vile ukitumia dawa hizi kuna other side effects ambazo ni hatari sana ambazo zinaweza kuathiri. Kwa hivyo ni vizuri sana ujiepushe na mbinu hii, na pia ikiwa ni mjamzito jiepushe na hizi dawa mbili ambazo nimezitaja.